Sema na mimi kile umeniambia mimi kama kiungo, najitathmini katika nafasi yangu kama kiungo. Hebu jiangalie vizuri, ona kama kuna mapungufu yote, muombe Mungu, omba rehema, omba msaada. Nilikuwa siwezi, nilikuwa sielewi, sasa nimeelewa. Mungu humgawia kila mmoja kama upendavyo, na mimi sehemu yangu utakaonigawia nitakuwa mwaminifu kufanya vizuri. Nakaa katika uwepo wako, nijalie kujua, nijalie kutambua. Ndio maana mkijua mgeuzwe, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu. Mgeuzwe. Mungu nigeuze nipate kujua sasa, ili niwe katika system, katika mchakato wa kiungo chenye nguvu, chenye afya, kisicho na malemavu, kisicho na bila kazi katika mwili wako, kiungo timamu, nisije nikakatwa na kutupwa nje. Mungu mwema, ninakushukuru siku ya leo. Asante kwa neema ambayo umeifanya katika maisha yetu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu nyingi, ni Mungu mwenye uweza wa ajabu. Twajitisha katika uwepo wa nguvu zako siku ya leo. Asante kwa hekima na maarifa yako umetupatia. Umetupa kwa makusudi makamilifu maarifa haya tuweze kufanya vizuri. Kamwe tusikosee, kamwe tusifanye vibaya. Wewe ni Mungu mwenye nguvu nyingi. Tusaidize e Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu, niko hapa sasa, nataka maarifa yako, nataka kubadilishwa. Kama umeelewa vizuri siku ya leo na ukajua nafasi kama kiungo, je, mimi ni kiungo ama la? Mimi ni kiumbe cha namna gani katika mwili wa Kristo? Nafasi yangu ni ipi katika mwili wa Kristo? Kama umeelewa, hutakubali kukaa hivi hivi tu katika nyumba ya Mungu. Nitakuwa mzurulaji, nitakuwa mnyang'anyi, siwezi kukaa bila ya kazi yoyote. Mwambie Bwana, siku ya leo ni siku ya kwangu mimi. Lord Jesus. Lord God. Lord Jesus. Kwa ajili yangu umenipa maarifa, umenipa akili, umenipa ujuzi, umenipa uelewa. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, umetaka nitembee katika viwango vya kwako.